Mwili wako unauonaje?
Nini?
Mwili wako.
Yaani kabla sijatumia dawa na sasa hivi naendelea vizuri, kwa sababu nilikuwa kichwa kinaniuma sana, lakini sasa hivi maumivu yamepungua.
Mm. Mm. Mm.
Alafu nilikuwa nikijikuna kichwani, yaani natoka vidonda, nikijikuna natoka vidonda, lakini tangu nimeanza kutumia dawa sitoki tena vidonda.
Mm.
Yaani hata kama ninawashwa ngozi haitoki vidonda.
Mm.
Alafu nilikuwa nikila, kwanza nilikuwa sina appetite,
Mm. Mm.
nilikuwa sina appetite, lakini sasa hivi ninakula vizuri, nina appetite, yani natamani tu nile.
Mm. Mm.
Nakula vizuri, na alafu nilikuwa kabla sijatumia dawa nilikuwa nikila lazima nikaharishe, lakini tangu nimeanza kutumia dawa siharishi tena, napata choo cha kawaida.
Mm. Hello. Salam, nipe muda kidogo dada. Mhm. Kwa mtazamo wako dawa imekusaidia kwa asilimia ngapi?
Yani kwa kweli imenisaidia. Yani although bado joints napata maumivu, lakini sio kabla sijatumia dawa. Yani kabla sijatumia dawa nilikuwa ninajisikia vibaya sana, yani kichwa kilikuwa kinaniuma sana sana, kwa sababu mimi sijatumia dawa za hospitali,
Mm.
sijatumia dawa za hospitali kwa yani kichwa kilikuwa kinaniuma dokta sana, lakini sasa hivi naendelea vizuri, yani najisikia vizuri sasa hivi at least, sio kabla sijatumia dawa.
Mm. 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 Leo ni siku ya ngapi tokea utumie dawa zetu mpaka leo?
Mpaka leo nilikuja hapa tarehe 2, eh,
Tarehe 2. Leo tarehe ngapi?
leo tarehe 24,
Tarehe 24.
eh,
Mhm.
na dozi nilianza kutumia tarehe 3, maana hapa niliondoka late sana usiku, kwa hiyo nilifika sikuweza kuandaa, kwa hiyo nilianza kutumia tarehe 3 asubuhi,
Tarehe 3. Tarehe 3 asubuhi.
ndio nilianza kutumia dozi.
Mhm. Ukifanya tathmini tu
Ndio dokta.
kabla hujatumia dawa, changamoto ulizokuwa nazo na ulipoanza kutumia dawa hadi leo, umeona mafanikio kwa asilimia ngapi uliyoyapata?
Yaani naweza nikasema asilimia, kwa sababu almost zinaweza zikafika labda hata 50, kwa sababu nilikuwa na hali mbaya.
Mm.
Kwanza nilikuwa sina appetite, nilikuwa siwezi kumaliza zaidi ya slice mbili
Ulikuwa huwezi kumaliza slice mbili.
za chakula za mkate, siwezi.
Mm.
Alafu appetite, yani naweza nikala ugali, siwezi kula ugali mwingi, na nilikuwa nikila chakula nikienda mara tumbo sasa hilo linaniuma, lazima niende chooni kujitoa.
Mm. Mm.
Alafu nilikuwa nikijikuna ile, yani ile siku zile ulivyonipa dawa, tuseme ningekuwa mpaka leo ningekuta na vidonda.
Yeah. Mm.
So nilikuwa nikijikuna natoka vidonda, lakini nilivyoanza kutumia hizi dawa sijapata tena vidonda.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kweli imenisaidia, japo kichwa ndio hivyo kuna saa kinaniuma, lakini sio maumivu yale ya kabla sijatumia.
Ya kabla.
Yani kichwa kinaniuma sana, yani kina hapa hapa masikio, yani kichwa kinaniuma sana,
Mm. Mm.
lakini kwa sasa hivi at least naendelea vizuri.
Hello. Hello. Nivumilie kidogo, nivumilie kidogo. Kuna kazi nafanya kama dakika 10 hivi. Mhm.
Ndio.
Ikitokea umepata negative, kitu gani utajifunza?
Ikitokea nimepata negative, kitu nitakachojifunza dokta, Cha ngono zembe.
Mm.
Yaani kwanza, yaani kuacha ngono zembe. Yaani ile Ngono zembe ni ile dokta, umekutana na mtu hamjapima.
Ngono zembe maana yake nini?
Dokta, unatembea na mtu hamjapima. Sawa, mnaweza mkapima, lakini dokta, hujakaa umeweza umepima leo, unasema nalala na huyu mtu. Ndio dokta, lakini hujakaa ile wanavyosema baada ya muda kadhaa pima tena, baada ya muda kadhaa pima tena. Kwa mimi hicho kitu yaani nitakiacha, sihitaji. Yaani nitatulia na Mungu anisaidie, yaani nipate mwenzi. Na hata nikimpata tufuate zile process kwamba baada ya muda kadhaa pima, baada ya muda kadhaa pima, ndo tukutane kimwili.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mzigua, mtu wa Tanga. Nimechanganya na Mchaga.
Hello. Naam. Marahaba, nivumilie kidogo kama dakika 5 hivi 6. Yaani ni huku Chaga na huku Mzigua.
Lakini baba ni mtu wa Tanga.
Mama mtu wa huku Mchaga. Wewe unaishi Dar es Salaam, unaishi nje ya Dar es Salaam?
Mimi ninaishi hapa Dar kwa sasa, niko kwa dadangu ila nasoma chuo kikuu Mzumbe.
Mzumbe.
Na hivi kesho Morogoro.
Ah, Morogoro.
Na hivi kesho nitarudi chuo.
Unasomea nini?
Nasoma public administration.
Nini?
Public administration in records and archives management.
Mwaka wangapi?
Niko mwaka wa kwanza, naingia mwaka wa pili.
Ingia mwaka wa pili. Huyu mtu nadhani uliokutana naye ni yeye yuko chuo au yuko wapi?
Hapana, huyu mtu nilikutana naye yeye alikuwa yuko Kilimanjaro. Kwa huyu mtu nilikutana naye na tulipima, daktari huwezi amini. Kipimo tulichotumia ni kile cha mdomoni. Unavijua dokta? Kilisema vile baada ya kupima vile vipimo alichoniambia mimi nilishuka, nilitoka kwenye gari. Baadaye nikaja kubaki, kilikuwa kinamchukua muda sana kuleta majibu. Akaniambia kinasema hichi baada ya dakika 15 aliniambia. Zile dakika zikawa zimepita. Mimi nikamwambia basi mimi natoka, kuna kitu nilikuwa nafanya, kama mimi naondoka. Akawa akanishusha nyumbani kwangu, yeye akaondoka. Nikaja nikampigia simu nikamwambia kipimo kimesemaje? Akaniambia kipimo kinasema negative. Hamna kitu. Nikamwambia sawa. Sasa lakini mimi nilipokuwa chuo nikawa nimeanza kupata shida. Yaani nikawa ikipita jioni, unajua ilikuwa ni mwezi wa 11, sasa mwezi wa kwanza ikifika jioni napata homa. Nikasema kuna shida gani? Ikipita jioni napata homa. Basi ndio hiyo hali ikawa inaendelea. Nikawa siku nimeumwa huku chini. Natoa harufu sana, lakini hiyo mimi nilipokutana na yule kaka alikuwa na hiyo harufu. Nikawa nimeenda hospitali. Hospitali waliponipima wakaniambia mbona una dalili za syphilis. Mbona una hizo dalili? Kuja tu tutakupa dawa. Dokta akaniambia lakini nataka upime homa. Nikaenda kupima, akaniambia nataka upime, kuna kipimo fulani sijui cha nini ambacho unapima homa. Sijui kinaitwaje, nimekisahau. Nikapima, kupima, akaniambia mbona una homa? Wakanicheki UTI sina, malaria sina. Dokta akaniambia urudi siku fulani, ile tarehe sikurudi. Sijui ni kwa nini nilikuwa nina shock. Nikasema there's something wrong, hakuna, kuna kutoka kuna kitu. Kwa hiyo nikawa naendelea na ile hali. Sasa kuna vitu vingine vikawa vina gain. Na koo, kwenye koo napata like throat. Koo linawasha sana hivyo. Kwa naendelea naendelea, mbona dalili zinazidi kuwa nyingi, kichwa kinaniuma, ni kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Sasa vikawa vinaendelea, mara naumwa huku. Nikasema hapana, kutakuwa kuna kitu. Kwa hiyo tukaja sasa siku tukawa tunafundishwa somo na mwalimu la biology. Sio biology. Tukawa tunafundishwa it's like GS, lakini kuna kitu, kuna somo lilikuwa linahusiana na mambo ya HIV, current issues. Sasa tukawa tunafundishwa dalili alizozitaja mwalimu. Hizo dalili mimi nilikuwa nazo. Yaani alizofundisha kama kusema the early HIV stage ni hizi. Nikasema ni hizi hizi ni hizi. Sasa mimi nilikujuaje wewe ni dokta? Mimi nilisema sipimi kwanza. Wewe mimi ndio mara kwanza napima hapa kwanza. Mimi nikasema sipimi. Kitu nitakachokifanya nikakumbuka mwaka umepita kama miaka miwili nilikuwa naangalia taarifa habari kwangu, nikakuona TBC wewe hapo. Nikasema kuna mwenzangu ofisini ana shida, mbona daktari anaongea, kuna dawa ambazo ulizonipa ulikuwa nazo siku pale kwenye TBC ulikuwa nayo ile kwenye kichupa ile. Mimi nikasema ngoja nipige picha hizi namba, Nikapiga.